Mkongo baba wa vijiji vya ujamaa, Mkongo haikuwa hivi. Leo Ikulili wewe wapi umekuwa pale. Mkongo baba wa vijiji vya ujamaa. Baba wa taifa kalala pale. Hawajazaliwa. Lazima sasa tutake maendeleo. Maendeleo wanavyokuja wao wanafanya maendeleo.
Tutakuwa askari sisi wenyewe, tutavitunza vyanzo vyetu vya maji. Kama wale walikuwa wanalima kwenye vyanzo vya maji, itabidi watoke watafute maeneo ya kulima.
Tumepitisha huo mpango, mpango umekamilika na uko salama na uko vizuri. Wananchi wamepitisha kwa wingi na wamefurahia sana. Ombi letu Mheshimiwa Rais atuletee wataalamu, vijiji vyetu viweze kupimwa ili viwe katika maendeleo na kupata hatimiliki za kimila. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais atakapotufanyia hivyo, kujenga rasilimali za vijiji, kuwajengea wananchi hatua iliyokuwa mzuri, kuwa na hati za kimiliki za kimila ili kuweza kupata mikopo.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ndio iliwezesha zoezi hili, na tumekuwa hapa takriban wiki ya pili sasa tukifanya zoezi hili. Tumeona halmashauri ya kijiji, kamati ya VILAM, baraza la ardhi la kijiji pamoja na wananchi na sisi wataalamu tumeshirikiana kwa pamoja, na mwisho wa siku tumeweza kukamilisha zoezi hili.
Tumeita jamii za wafugaji wameshiriki kwenye mkutano huu na wao wameelezewa umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji kwa sababu kuna msongamano wa mifugo kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo na wao wamewezeshwa, wamepata elimu ya kwamba wapunguze msongamano wa mifugo kwenye vyanzo vya maji na ikiwezekana tutafute namna wafadhili kujenga marambo ya kisasa ya mifugo.
Serikali pia kwa kutuletea wataalamu ambao tumefanya kazi nao pamoja kwa muda wa wiki mbili, wametoa elimu ya kutosha sana, kwani sisi tumepokea mafunzo hayo na karibuni kama tumekuwa kama walimu sasa hivi tunaweza tukajielezea na tukatoa mafunzo hata kwa mtu yote kuhusiana na matumizi bora ya ardhi.
Na kupitia mpango huu wananchi wanahitajika, tumepata elimu kwamba tuweze kila mtu aweze kumiliki eneo lake kwa kupimiwa na kuondoa, kupimiwa na kupata hati za kimila.